Hakuna makosa. Alikuwa ni mtu kutoka Ulaya. Kwa hiyo mimi sikutaka kwenda ng'ambo. Nilipenda kubaki mimi Afrika. Mimi si mtu wa Ulaya, kwa hiyo nilimwachia. Lakini na baada ya hapo, kwa sababu kuna vitu tulikubaliana, nikaamua watoto, lakini wao wanakuja kunitembelea wakati mwingine kule nyumbani. Watoto kwa hiyo walienda naye kule Ulaya. Yeye ni mtu aliyekuwa ametoka huko amekuja kama mfanyakazi kwenye nchi ya Rwanda. Kwa hiyo tulipatana na tukapata watoto wawili. Kwa Mungu tu ikafika wakati sasa Mungu akaona ni vyema rudi nyumbani, muda wake wa kuishi barani Afrika ulikuwa umeisha.
Tuseme ulipata mzungu?
Sio mzungu.
Hakuwa mzungu? Haya, alikuwa mgani?
Hakuwa mzungu. Alikuwa ni South Africa lakini anakaa Ulaya.
South Africa lakini anaka, oh, Black African, niseme Black African.
Mweusi, black. Yes.
Wale nigga yo man, eh? Sasa na si ulipo haya, mlikuwa mnakaa pamoja hiyo time ama mlikuwa mna date?
Hatukuwahi kukaa pamoja kama mke na mume. Sisi tulikuwa ni kama kawaida kwenye, tukaona ni vyema mapenzi yetu yalivyokolea, tukaamua ni vyema sasa tuweze kupata hata watoto.
Wow. Umedate na mtu, umempea mimba ya kwanza, amezaa mtoto.
Ndio.
Mna date bado, ukampea mimba nyingine akazaa mtoto wa pili, kama mjaoana.
Ndio. Ndio, kwa sababu mapenzi yetu tuliyafurahia, tulijienjoy wote. Na haziku kwa sababu umuhimu sisi wote wakati huo bado tulikuwa hatujakuwa, kwa bado tunajitafuta. Kwa hiyo ikabidi tukubaliane kwamba mimi nahitaji mtoto na mimi nahitaji, unasemaje? Okay, tupate basi wawili. Kwa hiyo Mungu ni mwema, akatubariki na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Haya, mnaongeanga naye maybe? Mama watoto mnaongea naye?
Nafikiri ni miaka 2 imepita akiwa ameondoka. Kwa hiyo mawasiliano huwa yanapatikana kwa ajili ya kusalimia watoto. Yeye ndio haja, lakini watoto huwa wanakuja. Watoto wakati wanakuja kupumzika kwenye mapumziko mafupi. Kwa hiyo wanapokuja wanakuja kuniona.
Haya, hauko sure yani uko au maybe anaweza rudi. Kuna plans anaweza rudi. Unajua hatutaki tukupee mrembo wa Kikenya alafu uone ule amerudi tena ilete shida.
Hiyo habari ya kurudi hiyo haipo kwenye makubaliano, hayapo.
Haipo.
Kuna tulivyokubaliana, kwa vile tulivyokubaliana na viko kwenye maandishi, si kwamba ni hivi. Kwa hiyo hatuna sababu zozote, na kitu kingine ni kwamba yeye pia ameoleka na amefunga ndoa na mtu mwingine na hatuna shida na mimi hiyo harusi kwa sababu ilifanyika tena Afrika, South Africa, nilienda. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilihudhuria mpaka harusi, kwa sababu nilipata mwaliko, kwa hiyo sina shida.
Ulienda harusi?
Ya, nilienda.
Ai, kwani hii relationship ilikuwa aje ba?
Ni ya kipekee.
Yeye ndiye alikuita?
Ni ya kipekee ndio.
Sasa alikuita uende, yani baby mama uko naye watoto wawili anakuita uende harusi yake.
Ndio, kwa sababu kuachana kwangu hakuna ugomvi uliofanyika. Ni mambo tulizungumza kama watu wazima, sasa tumekuwa, lakini sasa imefika hatua mtu anaweza kujichagulia
Oh, mtu mwenye anataka.
haja ya moyo wako. Unajua swala la kufunga ndoa na mtu ni kama amefunga pingu la maisha, ni kama sio kitu ya kwenda tu na kurupuka, unaenda unafunga ndoa tu hivi hivi. Kuna vitu huwa vinafanyika. Na kuna vitu nakuwa umeona kweli huyu mtu ni sahihi katika maisha yangu. Na ukiona mtu ameondoka kwenye maisha yako ni Mungu ameruhusu. Sio wewe, ni Mungu ameruhusu kwa sababu ameona huyo sio mtu wa muhimu kwenye maisha yako. Mtu wa muhimu kwenye maisha yako hawezi kuondoka pembeni yako hata iweje.
Ex wake alikuwa anaitwa nani?
Huyo nafikiri
Ama umesema alifanya harusi, wacha tumwache na amani ama namna gani?
Hana shida. Alikuwa mpenzi wangu, lakini sasa hivi amekuwa rafiki na kushauriana. Kwa hiyo yeye anaitwa Karen. Karen.
Haya, angalia hapo kwa kamera, ambia Karo kitu jambo la mwisho tukimalizia.
En tout cas vraiment mimi niko hapa, nimekuja live. Ukiniona usishangae, na mimi namtafuta mtu ambaye atanifaa kwenye maisha yangu ya baadaye. Lakini pia nawe nikikutakia kila la heri hapo ulipo, uendelee kuwa na maisha mema kama ulivyokuwa mwaminifu toka zamani, uendelee kuwa mwaminifu na kutunza ndoa yako kwa amani. Kwa hiyo mimi kila siku namuombea pamoja na watoto pia pamoja na mume wake. Kwa sababu wao ni marafiki, hata mume wake muda mwingi tunawasiliana.
Wow, unasema hata bwanake mnaongea, mnapiga story. Sasa mnapiganga story gani?
Ni story tu za Afrika kwa sababu kuna biashara nafanya DRC. Kwa wakati mwingine anaweza kanituma nipitie kwa sababu sina ubaya na wao.
Yako ni tricky man. Mtu amechukua demu yako na watoto wawili alafu bado mnapiga story ati biashara.
Wewe unaona kwamba ni mbaya.
Sioni ni mbaya. Usinieke hapo.
Kitu nataka kukwambia, ujue pale watoto wangu wanakaa pale.
Wao wenyewe lazima utengeneze vizuri, ukoo ikuwe mzuri, watoto wako huko.
Watoto wako huko wanasoma. Na unajua maisha ya Ulaya.
So yeye ndiye anashughulikia yani.
Sasa na amewatafutia mpaka work permit. Kwa hiyo wana ruhusa ya kuishi. Kwa hiyo mtu akifanya hivyo masomo watoto nini na ni baba na yuko na watoto wangu, nikianza nikimwarasi unafikiri watoto wangu watakuwaje baadaye? Kwa hiyo mimi najua ninachokifanya. Lazima waombee mahali kwa sababu pale kuna damu yangu.
Hiyo tumekuelewa. You are thinking like a real man, si ndio? Tumekuelewa by then vizuri. Mtu akichukua demu yako mwenye alikuwa na watoto, tengeneza ukoo bana, ambaye huyo bazu aishi vizuri juu ukienda na yeye wrong side na watoto wako wako huko watakula shida, si ndio?
Ukienda vibaya, ukianza kuletaleta vimaneno vino, usiangalie mambo haya madogo madogo, angalia yaliyoko mbele, vision. Unajua tangu mwanzo nisema mbele, usione sasa hivi, ona mbele. Unaweza kafanya hivyo, kumbe unasababisha ndoa ya watu inaingia doa. Na hiyo kwa Mungu utapata thawabu. Kwa hiyo lazima ujihadhari sana, sehemu kuna watoto wako, halafu pia unaanza kuleta na chuki hapo hapo. Sasa kama we uliona hauwezi haufiti pale, ukaamua kuondoka, sasa yale mahusiano, kwa sababu si we ulishindwa, acha yule mwenye kuweza kuendesha lile gari aliendeshe yeye. Usiwe na majaribu mengine.